Zakaria, mashabiki wa Azam FC, mashabiki wa Ligi Kuu ya NBC wanakutazama sasa. Zungumza nao kuhusiana na namna ambavyo wanakwenda kuona huu mchezo sasa. Ni mchezo wa aina gani kwa upande wako wewe na mashabiki wako? Karibu sana Zaka, na baada ya hapo basi nitamkaribisha Hassan Bumbuli.
Asalamu alaykum mwandishi. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana. Nikiwa hapa nikiwakilisha Azam Football Club ambao ndio sisi wenye mchezo kesho. Afisa habari wa bodi ya ligi ameniomba nianze na mashabiki wetu. Kitu cha kwanza ambacho ninachowaambia ni kwamba tusikubali wageni wetu wakateka ngome yetu. Ngome yetu kwa maana kwamba kuna zile sehemu muhimu za kwenye za uwanjani ambazo watu wakikaa zinakuwa zinachagiza kama nyuma ya magoli na maeneo mengine. Kwa hiyo tuwai uwanjani, wakae maeneo yale, alafu tuwaachie maeneo mengine wakikaa, kwa sababu mpira ni mchezo wa kistaarabu, si watupige mashabiki wa timu pinzani katika uwanja wetu. Waje kwa wingi na wao pia waje kwa wingi, ili chachu ibakie kuwa uwanjani kwa wachezaji kupambana na kuonesha kile ambacho walichonacho. Na kwa upande wa uwanjani, nimeongea na mwalimu katika mazoezi ya jana. Timu ameiandaa vizuri sana, ameiandaa kupambana na kucheza mpira mzuri. Timu inacheza mpira mzuri kama ambavyo tangu amekuja timu ambavyo imekuwa ikicheza. Lile pira ice cream litaonekana pale, pira Iriza ambalo watu wameshalizoea na imekuwa kama brand ya Azam Football Club. Kwa kesho itaonekana hilo, na baada ya hapo timu itakuwa kwa bora ishinde uwanjani. Hatufanyi utabiri. Cha msingi ni kuzungumzia mchezo na upande huo tuko vizuri.
Sawa, Zakaria yuko vizuri na ameuzungumzia mchezo akituma salamu zake kwa mashabiki wa timu zote mbili. Ametuma salamu kwa mashabiki wa Azam FC, lakini pia amewaalika kwa wingi mashabiki wa Young Africans, ndio eh?
Naam.
Ya, sasa natoa nafasi ya maswali mawili kwa Zakaria. Maswali mawili, yes.
Nakuja kuchukua mic ya speaker.
Paza sauti.
Zakaria, unaenda kukutana, unakutana na afisa habari ambaye kwanza anajivunia timu yake haijapoteza mchezo, lakini vile vile anaongoza ligi kwa alama nyingi kabisa. Una kipi cha kumwambia Hassan Bumbuli?
Kwanza nimpongeze kwa kupata hiyo bahati, kwa sababu sio kila timu inakuwa inapitia kipindi hiki. Kwa sisi ambao tumeshapitia vipindi kama hivi vya kumaliza hadi ligi bila kupoteza, tunajua raha yake inapokuwa. Kwa hiyo najua yuko kwenye furaha kubwa sana. Lakini mwisho wa siku mpira una vitu vingi sana ndani yake ambavyo haviwezi kuwa upande wako kila siku. Kwa hiyo kama itakuwa kwao hadi mwisho wa msimu wamechukua ubingwa bila kupoteza, itakuwa jambo la heri kwao. Lakini kama watamaliza ligi sio mabingwa, lakini pia wameweza bila kupoteza, pia itakuwa rekodi nyingine kwao. Nadhani hiyo inatosha, na zaidi ya hapo nimpongeze tu kwa sababu wametuacha pointi 20, ni nyingi sana. Kuna wakati sisi tulikuwa hatujakaa vizuri, wenzetu wakatumia hiyo nafasi wakapita. Ni timu ambayo imefunga magoli mengi, jambo zuri sana kwao. Wameruhusu magoli machache sana, jambo zuri sana kwao. Ina maana kwamba wana timu nzuri. Timu nzuri ni katika maeneo yote, kwamba unashambulia unafunga, unazuia haufungwi. Lakini kuzuia hakumaanishi tu makipa labda na mabeki. Mstari wa kwanza wa ulinzi ni mstari wa ushambuliaji. Unakaba kuanzia kule, hatari kwenu zinapungua. Na mnaposhambulia, mstari wa kwanza kushambulia ni golini kutoka kwa kipa mnakwenda mbele. Kwa maana kwamba wamefunga magoli machache, wamefunga mengi, maana yake wako vizuri. Lakini uzuri huwa kuna wakati unafika mwisho, na kama itakuwa mwisho wao kesho kwetu itakuwa jambo la heri.
Asante Zaka, swali la pili na la mwisho. Sogea kidogo, sauti angalau isikike.
Kwa mpira wa Afrika, ukicheza katika uwanja wa nyumbani una advantage ya kupata matokeo. Umelitazama hili dhidi ya Yanga kwa maana mnazitaka sana alama tatu, mkaacha kuja kwa Mkapa mkachota za mapema.
Sio mpira wa Afrika. Labda mimi sijui mpira, lakini mimi najua dunia nzima timu nyumbani ndio inashinda sana. Timu yoyote itakuta wanashinda sana nyumbani. Ukiangalia mechi ambazo wamepoteza nyumbani na ugenini, mechi nyingi ambazo wamepoteza ni ugenini kuliko nyumbani. Kwa hiyo huo ni kawaida ya mpira, na ndio maana hata sheria ya goli la ugenini ilizingatia hapo. Kwa Kwamba uende ugenini ukashambulie upate goli, kwa sababu timu zikienda ugenini hazishambulii na matokeo yake zinakuwa zinafungwa. Kwa hiyo hiyo ni sheria ya mpira duniani kote, sio tu Afrika. Lakini umesema nyumbani na sio kwa Mkapa. Sisi tunapocheza na Yanga hatuna hapa nyumbani, hapa ugenini, kwa sababu huu tunakwenda kucheza kwenye ligi kuu ni mchezo wa 28 nadhani kama tumewafunga sana mara 8 sio mara ngapi huko kwenye ligi 8 9 hivi, sina kumbukumbu nzuri hapa. Na hizo zote asilimia hizo zote hizo tulizofunga kwenye ligi tumewafungia uwanja hapo hapo kuanzia uwanja wa Uhuru mpaka uwanja wa Mkapa. Hatujawahi kuwafunga Azam Complex. Tumewafungia hapo kwao. Kwa hiyo kama ndo unasemea mpira wa Afrika watu wanashinda sana ugenini, basi sisi wa Afrika ndo tunaongoza. Kama Afrika watu hawashinde ugenini, tunaongoza kwa sababu katika mechi zote ambazo tulikuwa tukiwafunga kwenye ligi tumewafungia pale pale kwao. Kwa hiyo hiyo haina uhusiano wowote. Na by the way, huu unakuwa mchezo wa tatu kwao Chamazi, na mara mbili ulizokuja mtofunga pia na wao. Kwa hiyo sijui Afrika gani unazungumza wewe, lakini kwa Afrika yetu sisi tunafungana nyumbani na ugenini.
Asante Zakaria, na sasa twende moja kwa moja kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans Sports Club. Na sasa moja kwa moja mimi nikukaribishe, zungumza na mashabiki wa Yanga, zungumza na mashabiki wa ligi kuu ya NBC kuelekea mchezo huu wa kesho. Karibu sana.
Asante sana. Na wewe unanipunguzia minyama bwana.
Niongeze minyama.
Ongeza minyama kwamba nakwenda kwa afisa habari wa Young Africans Sports Club, vinara wa ligi kuu. Ligi ujue ndo ya kwako. Nipe minyama yangu inayostahili.
Haya, vinara wa ligi kuu, tuendelee.
Jamani, habari za mchana. Mimi nawashukuru sana kwanza kwa kuja kutusikiliza. Naamini makocha mmewasikia. Jambo langu ni moja kwamba sisi huwa hatuna ugenini kama Young Africans, hatuna uwanja wa ugenini hapa Tanzania. Yaani popote tunapokwenda green and yellow inatawala, na popote tunapokwenda more likely huwa tunachukua matokeo mazuri zaidi huko kuliko hata tunapokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo tunakwenda kesho Azam Complex tukiwa na confidence. Ya kwanza hatujapoteza mchezo, lakini ya pili ni kwamba kwenye uwanja ule hatujawahi kupoteza mechi za ligi. Tunapokwenda kucheza mechi za ligi pale tunapata matokeo, na zote tulizocheza na Azam pale tumepata matokeo. Kwa hiyo tunakwenda tukiwa na rekodi hiyo, tunakwenda tukiwa na confidence hiyo. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga wale ambao tunaweza kwenda uwanjani twende kwa wingi. Viingilio vimekwisha tangazwa na ndugu zetu wamekwisha sema kwamba wanajua kwamba wako wachache. Kwa hiyo obvious sisi ndio tutakuwa wengi sana, maana wao hata wakiwa pale wanacheza mechi zao tu hawajali. Sio wako 1500, sio 2000. Sisi twende kwa wingi wetu tukajae pale, na ametoa angalizo zuri kwamba wawai zile ngome. Kwa hiyo sisi tukienda pale wala tusiwafanyie fujo, tuwaache kwenye ngome zao wakae, kwa sababu uwanja ni wa kwao. Lakini naamini kwenye ngome wakikaa watu 15, sisi tukikaa 30, maana yake sisi tuko mara mbili yao. Kwa hiyo tuwaache pale pale kwenye ngome wao 20, alafu sisi tuende pale tukakae 100 au 200 hivi. Tunawaacha wao hivi, alafu sisi hivi. Unaona kama tulivyokaa sisi, unaona tuko watatu hapa, nyinyi mko wengi. Ndivyo tukawafanyie pale kwenye ngome zao zile. Kwa hiyo wao wakishangilia, sisi tunafanya ah. Umeona? Tunawameza. Lakini yote kwa yote tunaamini kwamba utakuwa ni mpira wa kistaarabu, tukashangilie kistaarabu, hakuna kuvutana vutana. Azam na Yanga zina historia ya kuto kupiga mashabiki wa timu zingine, kuto kufanya vurugu kwa mashabiki wa timu zingine. Kwa hiyo tukaonyeshe ule ustaarabu ambao tunakwenda kuseti uwanjani. Tunakwenda kuseti standard ya football kwamba ligi yetu ina standard ina class gani, kukutanisha timu ambazo zina uwezo mzuri, zinacheza mpira mzuri. Kwa hiyo kesho tunakwenda kuonyesha hiyo standard ya mpira uwanjani, lakini pia nje ya uwanja kama ambavyo mimi na mdogo wangu Zaka tumefanya, tumeonyesha standard ya maafisa habari wanavyokuwa. Tumekutana tangu juzi, tumepanga mkakati, tunainadi vipi mechi, tumekwenda kwenye vyombo vyote, tumekwenda kwa pamoja. Yaani hamna kwamba eti Zaka na Hasani wakionekana kuna kitu. Na mashabiki hivyo hivyo, kesho tukaseti standard hiyo ya kuonyesha kwamba mashabiki wa mpira tunakuwa namna gani uwanjani, kwa kushangilia, kwa kuwa wastaarabu. Game ni saa 2:15 usiku. Kwa hiyo ni muda mzuri sana, tutakuwa tumekusha shiba futari, tumetulia kabisa, basi tukaburudika na mpira. Tusisahau akina baba ambao tunakwenda uwanjani, Na akina mama ambao tunakwenda uwanjani tulipie visimbuzi vya Azam ili wale wanaokaa nyumbani tusiwanyime huo uhondo, kwa sababu tuna hiyo tabia kwamba sisi tunakwenda kule hatulipii visimbuzi. Kwa hiyo tulipie visimbuzi. Wale wanaokaa nyumbani nao hawavumilii kuto kuiona timu ya wananchi kwa muda mrefu. Kwa hiyo tuwape uhondo huo wa kuiona timu ya wananchi ikicheza soka safi dhidi ya Azam, na inshallah mwalimu amezungumza hapa, kuna watu tutawakosa, lakini kwa upana wa kikosi na mwalimu wameandaa timu ya ushindi kulingana na wachezaji wanaopatikana. Kwa hiyo hatuna wasiwasi juu ya hilo, na naamini kwamba kwa uwezo wa Allah inshallah kesho tutaibuka na ushindi na tutaendeleza rekodi yetu ya kutokufungwa kwenye ligi, lakini tutaendeleza kuchuma zile alama tatu ambazo kwetu sisi ni muhimu sana kuelekea kwenye mbio zetu za ubingwa msimu huu.
Asante Bumbuli, maswali mawili haraka haraka kabla hatujafunga rasmi mkutano wetu. Yes.
Bana, swali yale yale.
Hassan Bumbuli, kwa sababu hii ni dabi na yupo hapa Zaka, baada ya mchezo umetokea umeshinda, labda kuna zawadi yote umeandalia afisa habari hapa Zaka?
Unajua tuna utamaduni wa kupeana jezi. Bahati mbaya yeye pale alipokuja na basi lao lilikuwa bado jipya jipya sana pale uwanjani, uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa tulivyowapiga zile mbili wakapoteana poteana pale, anakuja kumuona usiku mkubwa. Lakini naamini kwamba tutakaposhinda, kama ni zawadi ya ushindi, basi mimi nitamkabidhi jezi, na najua hana kinyongo huyo bwana, anavaa tu. Wala hana, na jezi hiyo najua inampendeza tu, hana wasiwasi kabisa Zakaria kuhusu hiyo. Kwa hiyo nitamwandalia jezi yenye jina lake nzuri kabisa. Unavaa namba ngapi mgongoni wakati unacheza mpira?
Namba 17.
Ya, nitamvalisha, tampa namba 17 ambayo kwetu sisi anavaa Farid Mussa. Na ni mchezaji ambaye unajua apita kwenye mikono ya Azam, kwa hiyo atakuwa amefurahi kuiona hiyo jezi. Tamkabidhi jezi yake.